Sasa unaangalia mtumishi wa Mungu kabisa, mtumishi wa Mungu ameenda huko anachukua nguvu ya kuja kujaza kanisa.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anaitwa nani umesema?
Anaitwa Mchungaji Aloni.
Aloni. Eti ndio yukoje? Unamjua? Mchungaji wako. Sasa wewe amejuaje? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mchungaji wake huyu. Na haya yanayozungumzwa kwenye hiyo madhabahu yanafanyika, si ndio? Ndio yapo. Bwana Yesu asifiwe. Mnaelewa? Achaneni na yale mambo mnasikia amepangwa. Yaani na hawa wenyewe hapo wanalithibitisha kwamba ndivyo lilivyo huko.
Wapo, ila huyo ndo niliwahi kumkariri sana kwa sababu niliwahi kumuona hata uso wake.
Yukoje?
Ni baba fulani hivyo mrefu. Ila sio mrefu sana. Afu hapa hivi ni kama vile anakaupapa.
Ndivyo alivyo. Unasikia lakini Ndivyo alivyo kabisa. Anakaupapa hapa. Alafu ni mrefu. Au wewe ulimuona kwenye picha?
Sijawahi kumuona.
Kwenye picha.
Ala, sijawahi kumuona.
Sasa ulimuonaje kule?
Kwa sababu yule ni alitumia nguvu zangu, nyota yangu ya njia saba zote.
Ya kile kitengo ulichokuwa nacho.
Ndio maana nikaweza kumuona. Pale kuna nguvu saba kutoka makaburini, msituni, mlimani. Nami pia nguvu nilizompa, kuna malkia wa nyoka pale, kwa sababu hata mimi mwenyewe nilikuwa malkia wa nyoka. Kwa hiyo nilimpatia hata hiyo nguvu.
Hapo sasa. Sasa nilikuwa nataka kujua kwamba kwenye ile madhabahu, kwenye hizi nguvu zote saba, si ndio? Kwenye ile madhabahu nilitaka kujua kuna nguvu gani inatumika pale.
Nguvu inayotumika sana pale ni nguvu ya nyoka.
Na nini kinatokeaga labda?
Mkiwa mnasifu ile joka.